Alienda Mwanza, walikuwa mzuri.
Alienda kwa nani?
Huyu katika familia yetu ndio kwanza kupanda ndege.
Mimi ndo wa kwanza ndiye kupanda ndege.
Huyu ndio kupanda ndege.
Ah ah, mimi sio wa kwanza, mimi wa pili.
Wa kwanza
Ah, kiumri wako ndo ndege umepanda wewe.
Yaani kiumri wangu, mimi ndo wa pili.
ndo alipandaga ndege?
Hewe, sisi katika familia yetu kuna waliomaliza chuo walikuwa wanasoma Mwanza Sauti. Mimi nashangaa tu wanavyotudharau. Sisi familia yetu tumesoma hewe. Kwa hiyo walikuwa Mwanza ndo akamchukua huyu. Huyu si alipopanda ndege tumeita dua hapa kwetu, tumefanya dua siku 3 tunamwomba Mungu.
Kweli?
Eh, kapanda ndege mara tatu. Kumbe binadamu mwili unapungua.
Alikuwa anaenda wapi sasa?
Anakwenda chuo akapelekwa na ndugu yetu alosoma.
Akamkatia tiketi ya ndege.
Kamkatia tiketi ya ndege shuga yangu.
Nilikuwa naenda Mwanza.
Anaenda Mwanza, alipendeza huyu
Kufanya nini?
Mwanza kutembea.
wewe.
Ah, kutembea.
Alikuwa na shepu.
Dadangu alikuwa chuo.
Alikuwa na shepu kama Rudiva huyu.
Ah, we.
Huyu
Nilikuwa nimejitenga nikisimama hivi hakuna anayechomoa.
amejitenga, yani huyu unaweza kusema ina lilahi.
Lakini wasisogelee watu wasikie maneno.
Unaweza kusema kama ina lilahi wa ina lilahi la juu.
Maneno yako baki hatuyasikii.
Hey, alikuwa mtu huyu.
Ngoja nikae naye karibu, nikae naye karibu.
Kumbe shida zinachakaza eh.
Eh, shida una naniliu, ulienda Mwanza.
Nilienda Mwanza shoga yangu.
Mhm.
Nilipanda ndege naitwa kumbuka.
Eh, wewe Furaha unaenda Mwanza?
Sisi tulikuwa tunaona juu hiyo kwenye mawingu.
Ile au sio ilikuwa something.
Bwana sio bwana wewe.
Lakini nilipanda ndege
Tanganyika.
Labda hiyo.
naikumbuka hilo jina.
Mhm. Ukaenda kwa ndugu yako.
Nimeenda kwa ndugu yangu chuo, alikuwa mwaka wake wa kwanza.
Hivi chuo gani?
Mhm.
Kinaitwa Sauti University.
Ah.
Mwanza.
Kwa hiyo ulipendeza.
Nilipendeza, nilikuwa nikisimama, yani nimejitenga.
Eh, alikuwa mzuri. Ana shepu kama Rudiva.
Yaani hamna anaichomoa.
Ah.
Unaona Rudiva ndio kama mimi nilivyokuwa nilikuwa naitwa Kimti. Haya.
Sasa imekuwaje?
Basi ele mimi nakwambia nimerogwa. Mimi nakwambia nimerogwa.
Wale babu hawana dakika. Mbona wenzio wana magari wamelogwa na yeye muulize. Maana hawa majukuu hapa wako wengi Jabibu.
Ndio.
Huyo mwenzio anampeka Mwanza na maisha yake na nyumba yake. Huyu bibi kinachomponza Gea hataki kutulia nyumbani.
Alonipeleka huko Mwanza. Alonipeleka huko Mwanza. Ana maisha yake.
Mm.
Kasoma, kamaliza kazi hajapata, lakini ana maisha yake.
Mm.
Ashangaa mie.
Ndio utulie. Yaani Gea huyu atakuwa kae chini atulie.
Kwa kweli atulie.
Gea hivi kweli mimi saizi nikamwangaikia huyu hata basikeli hana. Hivi kwanza mimi tu kumpa mganga wangu 10,000 na uchunga mfanyie huyu.
Mimi nimerogwa.